Kwa majina anaitwa Sospeter Yohana Matias, ni mkazi wa Nzogole katika mtaa huu wa Mtakuja. Hili tukio ni kwamba huyu ndugu marehemu ambaye ni Yohana Chimwaga alimkuta kijana mmoja akiangua ubuyu katika eneo la shamba lake. Baada ya hapo, ndugu Yohana Chimwaga ikabidi ajichukulie sheria mkononi ya kumkata yule kijana. Baada ya kumkata yule ndugu, akahisi ni kwamba tayari keshamfanyia maumivu ambayo yatamsababishia kifo. Yeye mwenyewe binafsi kwa ridhaa yake ni mkulima wa bustani, akachukua sumu aina ya dipu akawa ameinywa.
Kesha mkata kile kisu, yule mvulana ndo anakuja analia, nikawa nimemkimbilia. Nikamuuliza, dogo vipi? Akasema nimekatwa. Ulikuwa unafanya nini? Akasema nilikuwa naangua ubuyu. Kwa hiyo blaza nikamuomba, nikamwambia samahani. Yeye akawa kanipinga, basi akaanza kunikata na sime, maana alikuwa akamkata kwa kweli. Basi alivyodondoka pale ndo akamwambia kwamba haya, kafie mbele huko. Basi yule kijana akapoteza fahamu. Alivyopata fahamu ndo kanyanyuka kaanza kurudi. Na ndo kuchukua ile dawa kwa sababu kalima nani bustani yake, akachukua ile dawa anayemwagilia mboga, ikabidi anywe, ndo akawa sasa mkali. Yani tunamfuatilia akawa sasa mkali, atakayenisogelea mimi na yeye. Kashikilia na sime ile. Basi watu ndo tukawa tunamuogopa, ikabidi tumuache, akakimbilia kwenye vichaka, akaenda kujificha. Watu tukawa si tumerudi huku nyumbani na mke wake, tukamshauri mke wake kwamba usilale ndani, anaweza akaja usiku, yule mtu bado ana hasira, asije akakuzuru, kalale kwa mkuu wa mtaa. Mwanamke akaenda kulala kwa mkuu wa mtaa, ye usiku mida ya saa 4 ndo akaja hapa akakuta mke wake hayupo, ndo akaingia ndani huko akavunja ule mlango. Kulikuwa kuna maziwa mke wake aliyanunua asubuhi, akayachukua yale maziwa akanywa usiku huo.
Kwa majina naitwa John Mnyesimba Nzala, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Nzogole. Jambo hili limetokea kwa kiongozi mwenzetu wa Sungusungu, yeye alikuwa ni katibu. Lakini mambo haya inaonekana kwamba ni mambo yanafanya ya wizard, mambo ya kishirikina. Maana wanawapapulishi watu kwa madawa na watu wale wanafanya vitendo vya matukio, hatimaye wanaua. Sasa tulikuwa tunahamasisha jamaa, jamani waangalie. Tusiwe tumechukua majukumu ya kujiua. Tuwe tumechukua nia yetu, kama mtu kafanya uhalifu, mchukulie hatua za kisheria. Na yule bwana mdogo alikwenda kuangua ubuyu. Baada ya kumkuta mwenye shamba, huyu katibu wa sungusungu, yule kijana alimuomba msamaha kwamba naomba unisamehe. Baada ya kuomba msamaha akamwambia shuka. Baada ya kushuka ikabidi jamaa akampiga fimbo ya kwanza, fimbo ya pili, ya tatu, kijana tamaki kampiga panga la usogoni. Yule kijana akageuka kwamba blaza umeniua. Baada ya kugeuka kwamba blaza umeniua, huyu jamaa akataharuki kwamba hapa nimeshaumiza, nimeshaua tayari. Alichokifanya yeye kaenda kuchukua sumu. Maana ni mkulima wa mabustani. Alikwenda kwenye bustani yake, maana hilo shamba liko karibu na korongo, na korongo ndio bustani ipo pale pale. Akachukua ile sumu, yale madawa akayanywa. Baada ya kunywa, tukapigiwa simu kwamba jamani, kuna mtu kesha jeruhi mwenyekiti wa katibu wa sungusungu, hebu tunaomba kamate. Baada ya kumtoa mwenyekiti wa sungusungu, alimkuta jamaa kwamba ameshika chupa ya dawa mkononi, kwamba mimi nimeshakunywa sumu nimejimaliza, na wewe mwenyekiti wa sungusungu kuja wewe kumaliza. Ikabidi jamaa ataka kumpigia mayowe kwamba usimpigie mayowe, mwacheni, madamu kishakula sumu huyo tena hana lolote la kufanya. Kaenda mapolini kakaa huko, ikabidi mgonjwa tukamchukua mpaka zahanati, alifanyiwa huduma ya kwanza na kashono.